Ni mtoto wa karibu mkono unafanya naye kazi.
Mambo ya P Diddy yameshapita.
Hebu zungumza lolote.
Mambo ya P Diddy yameshapita. Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kuna Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kama ni mwizi wa simu. Leo tunaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes. Baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio hiyo utamshirikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama na collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na ninaambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye kija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamuhusu nini? Lakini yeye ili mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya P Diddy na kila kitu, yule kamba naye mwehu yule kaenda kuvaa hey, hey, P Diddy, yani amekazania, muona ndio kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond anavyomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe. Anakiwasha kati kati ya wazimu. Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza siku hizi kitu akasema kwamba Diamond anaonekana ni mtu fulani ambaye watu wanamchukia sana, na ndio maana kuna wasanii wengine mpaka wasitaje majina, uliona interview zao walipoulizwa ni kama alikuwa wanaipush, anazungumza bwana, ndio hivi imetokea sasa. Do you think kuna hiyo chuki
Hakuna msanii mkubwa aliyepush hata huyu mmoja. Mtu ambaye alipush anaongea, huyu atakuwa na chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jida au na hao ndo nawataja ndo A-list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Bwana watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu kimaanisha kwamba
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call ya Harmonize.
Alimrudia.
Yeah?
Hakumrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema kweli bana, maana niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua nyie, mnamuona Diamond ni mtu ambaye yani akikuta missed call yako anakupigia. Hili ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua na kula na anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi, yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz, kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kipanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kisha ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo. Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukrani, nashukuru sana.